Uhali gani mwanasimulizi za Kiswahili, na kukaribisha sana katika sehemu ya 7 ya season 2 ya simulizi ya Until We Break Up, mpaka tutakapoachana. Na imani ulienjoy sehemu ya 6 imeishia tukiwa na kisanga kikubwa sana juu ya Melanda kutaka mali zibaki kwake yeye na mtoto wake. Hataki kuelewa kwamba mali ni za wenyewe. Nitafanya yapi? Karibu sana katika sehemu ya 7 uweze kujua mengi. Mimi ni Fadhili Kirundwa, mwandishi wa simulizi hii ni Sam Dafor. Mali zitabakia kwa jina la binti yangu na mimi sio vinginevyo. Nikamwambia Melanda, unataka kufungwa? Akaniambia haya, kufungwa na nani labda? Johnson, hizi mali haziwezi kutoka mikononi mwangu ngo. Tafuta hizo mali za kuwapa, lakini sio hizi ambazo tumechuma pamoja. Bila mimi hizi mali zisingepatikana. Pamoja? Ni jibu ambalo lilinichanganya sana. Yaani mali gani ambazo mimi nimechuma na Melanda? Mimi mwenyewe sina mali. Hizi mali nimezikuta kwa Jojo. Sasa Melanda yeye, mbona kama Melanda amechanganyikiwa? Kiufupi tu nikamwambia, nisikilize Melanda, naenda kazini, baada ya kurudi hakikisha kuwa unanipatia hati na kila kitu. Nadhani zinapaswa kurudi hapa kama awali. Melanda akaniambia, never ever, siwezi kudhulumiwa kijinga hivi. Wewe na hawa puzi wenzako hamwezi kunifanya mimi mtoto. Stop kidding guys. Acheni kunitania nyie watu. Kama mwanaume nikamwambia kiufupi, hakuna muda wa kubishana mimi na wewe. Melanda alinipuzia. Baada ya kunipuzia akaondoka zake. Na mimi nikaamua kuendelea na mambo yangu mengine. Kwa kuwa niliona nimeshamwambia mke wangu kila kitu kuhusu mali, sikutaka kujisumbua tena hata kama alikuwa amenuna. Nilijiambia niko sahihi na ule haukuwa muda wa mimi kumbembeleza tena. Nilichokifanya ilikuwa ni kuondoka na kuelekea kazini, ambapo niliitisha kikao na wafanyakazi wangu. Miezi miwili mfululizo kampuni yetu imeshuka kimauzo. Imeshuka hadi nimeshtuka na nimeona niitishe kikao cha dharura ili tujadili kwa pamoja. Ni nini kimepelekea hii hali, maana sio hali ya kawaida. Nilianzisha mada kama CEO. Mkurugenzi, hauipi nafasi ofisi yako. Kila muda wateja wakija tunawaambia kwamba haupo, na hata kama ukiwa ndani unatuambia hivyo. Lazima wateja pungue. Huyu alikuwa ni Balbina, mwanamke ambaye alikuwa ni mchapakazi na hodari pale kazini. Ni kweli nilikuwa ni mtu wa kutoka na kuingia, hata kama nikiwa ofisini sikuipa makini kazi yangu, kana kwamba nilikuwa nimelazimishwa hivi. Nikamwambia, well, nadhani hili nitaliweka sawa, kuna mambo kidogo nilikuwa nafuatilia, lakini usijali, kuna lingine. Mwingine kaja, umekuwa na tabia kutugombeza sana, unatukaripia hadi tunashindwa kuleta baadhi ya taarifa kwa usahihi. Unakumbuka kile kikao ulikokuwa nacho cha London? Haukwenda, na tulipokuambia ulisema mambo yameingiliana. Hadi leo tena amekula kampuni ya Town Interior. Loveness Mega ambaye alikuwa ni afisa masoko alinilaumu. Nikalikumbuka jibu ambalo nilimpa mwanamke huyu wakati aliponiletea taarifa kuhusu mwaliko wa kibiashara ambao niliupata kutoka London. Nikamwambia tu hatuwezi kusaini madili madogo madogo hivi. Ndivyo nilivyomjibu. Kiukweli hili lilikuwa ni dili kubwa sana ambalo kama tungefanikiwa kupata basi tungekuwa tunapeleka mizigo Uingereza kama kwa zaidi ya miaka 3 hivi. Lakini mambo nilishaharibu, mjinga mimi nikajilaumu. Bosi, umekuwa busy, sometimes unaweza kuingia na chupa ya pombe ofisini. Mfano juzi umeletewa karatasi ya kusaini ili mizigo itoke bandarini, lakini umegoma. Ukawa mkali hadi muda huu ile karatasi hujasaini. Huyu alikuwa ni Rodrick. Siku 3 nyuma, Rodrick alikuja ofisini kwangu siku hiyo na nilimkaripia sana. Sijui kwa nini nilimkaripia, lakini baadaye alirudi kwa mara ya pili. Akanipa karatasi nijaze. Sikujaza. Ilikuwa ni hasara. Tayari mzigo ulikuwa bandarini na ndio ulikuwa nautegemea katika kufanikisha mambo yangu. Nikajiona ni mtu ambaye ni mjinga na nafanya kampuni izidi kudidimia. Lakini niliwaahidi wafanyakazi wangu kwamba kila kitu kingeenda sawa kwa kuwa nimeshajua tatizo ni nini. Kuanzia mwezi huu nitahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Kikubwa ni kwamba tuzidi kupambana.
Pale ambapo nilifanya kosa basi nisameheni, na kila mmoja aendelee na majukumu yake. Nilifunga kikao nikiwataka wafanyakazi waweze kuondoka. Baadaye kikao kilipomalizika, niliondoka ofisini sababu nilikuwa na miadi na Thomas kama ambavyo nilikuwa nimekubaliana naye. Tulikutana katika mgahawa mmoja maeneo ya Kisutu. Tukaweka makazi pale, tukaanza mazungumzo ya kiume baina yetu. Mazungumzo yalikuwa hivi: kama nilivyokuambia, mke wako analazimisha kutoka na mimi. Nikamuuliza Thomas, kwa hiyo alikutongoza? Thomas akaniambia, nilifanya hapo kabla hadi mtoto akapatikana sababu alichepuka. Na baada ya mtoto alisema kwamba anahitaji kuona tukiwa pamoja. Ilikuwa ni ngumu sana kwangu kumzuia ama kuzuia nisiwe naye kwa sababu nilikuwa nampenda kipindi hicho na kudhani kwamba angekuwa ni mwanamke sahihi kwangu, lakini sio kweli. Nikamuuliza Thomas, kwa hiyo inamaanisha Lisa ni mtoto wako? Thomas akaniambia, hilo halina ubishi, ni damu yangu kwa asilimia zote. Nisikie, mama ndo ambaye alitaka niwe karibu na Melanda, akisema kwamba mtoto wangu anateseka. By the time nilikuwa single tu, mshikaji fulani hivi bisho ambaye ana hela lakini demo hana, peace kali wa kutumia tumia tu makoto. Kwa hiyo Melanda pia akawa ananililia kila muda kuwa yuko tayari hata kuvunja ndoa yake ili kuolewa na mimi. Sijui namtesa na mambo mengine, yani aliongea mambo mob sana ambayo alikuwa akiniambia. So sikuwa na jinsi. Kaambia da, sijui kama ilikuwa hivi. Akaniambia pole kaka, najua naumia, lakini ndio kweli huo. Nikamuuliza Thomas, ni kweli ulimwacha Melanda? Thomas akaniambia hapana, sikumpa talaka. Unajua alianza tabia fulani hivi za kishenzi, na hii ilikuja mara baada ya kufikisha taarifa na rafiki yake kuwa una mali na umejipata na umekuwa na makampuni makubwa sana mjini, una gari na nyumba mbili pia. Nikamuuliza rafiki yake yupi, Rithan? Akaniambia ni yule demu mfupi hivi kama ndama aliyebemendwa. Kaambia da, kumbe ile demu snitch eh? Thomas akaniambia sana, that's why sijawahi kuaminigi mashemeji. Kama huyo Rithan ni dem fulani hivi ukimuona unaweza sema ni smart lakini snitch sana. So nilivyojua kwamba anakuunganisha na wewe, nikamwambia bi mkubwa aanze vitoko. Mimi kawaida yangu kuwa simwachi demu, sijawahi kuacha, ni kwamba demu anaondoka mwenyewe tu. Kwa hiyo baada ya hapo demu akaona bora asepe pale home. Alivyosepa nadhani alikuja kwako akakueleza kwamba nilikuwa namtesa, si ndio? She's a liar. Ni mwongo sana yule demu, sababu nilikuwa nampa kila kitu, nafanya kila kitu kwa ajili yake na mwanangu pia. Lakini mwisho wa siku nilikutana na message kutoka kwa Rithan akimwambia tayari ameshabuni utambulisho mwingine wa mtoto, yani Lisa arudi tena kwako na sio kwangu. Nikamwambia what? Akaniambia ya, ilikuwa hivyo. So nikasema acha dunia kufunze mbwa wewe. Nadhani alipokuja kwako hakupata kile ambacho alikuwa anakihitaji, maana alikuwa ananitafuta sana kila wakati akitaka tuonane, lakini sikumpa airtime kwa sababu sipendagi walafi kwenye maisha yangu. Siku zote mlafi ashibi hata kama atakula chakula kitamu vipi. Melanda ni mlafi sana yule mwanamke, mbona amekuwa hivi? Mbona amekuwa na tabia ajabu sana? Thomas akaniambia bila kuyumbisha maneno, Melanda ni malaya. Nadhani ukimwita Melanda utakuwa unakosea, mpe jina la utani la malaya. Nikamwambia bro, mimi nimekuelewa. Sasa nichukue maamuzi gani? Thomas akaniambia, sikia, mkeo ametoka kunishirikisha mpango hapa tena muda si mrefu, sababu nilikuwa naye. Thomas aliniambia na kukaa kimya. Nikawaza ni mpango gani ambao alikuwa anataka kusema. Mke wangu ana mpango tena? Sikupata jibu hadi pale ambapo Thomas alisema, unakumbuka kuhusu kifo cha Jojo, yani marehemu mke wako? Nikamwambia ndio nakumbuka. Sasa nikawa najiuliza, kifo cha Jojo, mada ilikuwa ni Melanda ambaye ni mke wangu kwa sasa, lakini ghafla imehamia tunamjadili Jojo. Nikashtuka. Nikamtazama Thomas ambaye alikuwa anacheza na simu yake kwa dakika moja hivi, akanikabidhi. Msikilizaji, niliona Video ya tukio la mimi kuongea na mhudumu wa hoteli, tena nikiwa nakubaliana naye kumpa sumu na nikampa sumu, ile sumu ikawekwa kwenye chakula kile ambacho alikula Jojo. Huenda video hiyo ilirekodiwa na mhudumu kwa siri, mimi sikujua. Niliguna huku mwilini nikiwa na pumzi nzito, mwili wangu ukitetemeka, sababu sikutegemea kama siku moja ningekutana na video aina hii. Kumbe nilikuwa narekodiwa. Nikachanganyikiwa ghafla. Hii ni kashfa ambayo itakukuta siku za usoni endapo tu ukiendelea kutaka kubadilisha nyaraka na hati za mali kutoka katika jina la Melanda hadi Jaydan. Swali ni je, umejiandaa na kashfa hii? Mniacheni tu jamani. Niliulizwa, muulizaji akanitazama usoni huku akiwa makini zaidi kama wakili akimhoji mtuhumiwa. Nikamuuliza nani ambaye anataka kunifanyia hivi? Akaniambia, unadhani ni nani? Ni mkeo. Yaani hakuna mwingine, ni huyu huyu Melanda ndo anataka kufanyia hivyo. Brother, sikiliza. Huyu Melanda hana tena hisia na wewe na muda si mrefu huenda atakuua. Nikamwambia, what? Thomas, unasema nini? Thomas akaniambia iko hivi na iko wazi. Kama akishindwa kufanya hivyo, basi kuna mawili ambayo ameyapanga. Mosi, ukubali kubadili nyaraka na kusema kuwa mali zilikuwa za kwako na Melanda, yani Jojo hakuacha mali, ili uwe huru na yeye asivujishe hii video. Pili, ubadilishe kama ambavyo unataka, ila jua kwamba kesi ya mauaji ya mke wako itakuwa mbele yako, kwa maana watu wote watajua kumbe mkeo hakufa kifo cha kawaida, ulimmaliza. Maamuzi ni yako, mimi ni kukufikisha kile ambacho ni ujumbe muhimu wa huyo namuita mke wako amepanga kufanya nini. Na hiyo video itafute mapema na ikiwezekana uifute ili kuwa huru zaidi. Thomas alimaliza, akainuka, akanipiga begani kidogo, kisha akaondoka. Swali lililobakia kwenye kichwa changu, nachukua maamuzi gani? Sikuamini kama ni kweli kile ambacho kinasemwa na Thomas Mwakabuta. Nilijihisi kuchanganyikiwa. Inawezekanaje naishi na mtu ambaye alikuwa na video yangu nikipanga mauaji ya Jojo? Lipi hasa lilikuwa lengo lake? Maswali yasiyokuwa na majibu yalikuwa ni mengi. Kuanzia hapa sikumtafsiri Melanda kama mwema kwangu, nilimuona kama ni mbaya kabisa, joka kubwa ambalo lingeweza kunimeza. Wakati wengine wakiwa wanawake wenye adabu na maarifa, kwangu nilioa jini Shumileta ambaye hana huruma na maisha yangu. Ndiyo, huyu ni jini tena mbaya kabisa, hawezi kuwa mwema kamwe. Kwanza inawezekanaje? Yaani mtu ambaye umepambana naye, umepanga naye mipango mingi, alafu anataka kuvujisha siri bila sababu za msingi. Ukiuliza sababu ni nini, jibu hataki mali zirudi kwa wenyewe. Inaingia akilini kweli hii? Haiwezekani kamwe. Sikuwahi kuwaza kama ingetokea siku mimi Johnson ningemchukia Melanda, lakini kuanzia siku hii taratibu nilianza kumchukia. Nilijikuta nafuta picha, video zote katika simu yangu. Upendo wa dhati niliutunza kwa ajili yake nikaufuta, nikauondoa. Yale mapenzi yote ambayo nilikuwa nayo kwake yakapotea. Ndoto na malengo yote mazuri tulizoota pamoja na kupanga pamoja yakasambaratika, na sikutaka kuyarudisha tena katika maisha yangu. Kutafuta amani ya moyo wangu ndio kitu cha muhimu zaidi maishani mwangu. Sasa kama ni hivyo, kwa nini niwakumbatie watu ambao sio muhimu kwangu? Watu ambao hawaachi kuniumiza kila kukicha? Nikakubali bora nionekane mbaya katika jamii, lakini sio kuendelea kuwa na mke wangu. Kanisa halijawahi kutoa talaka, lakini kama alinitengenezea hadi matukio feki, si alikuwa tayari tuachane muda wote? Niliona kutoa talaka ndio njia bora zaidi kuliko kuendelea kuvumilia maudhi yake. Mwisho niingie katika hati ya mauaji, maana kichwa changu kila sekunde kilikuwa kinaniletea taswira ya kummaliza mwanamke huyu msaliti wa dunia asiyesimulika. Nilipanga kumuua, nilipanga kumtesa katika huu ulimwengu ili ajue ni jinsi gani kusalitiwa kunavyokuja na majibu ya kuumiza. Lakini yote haya nikajiambia naweza kuyaepuka kwa amani, na nikawa na amani ndani ya moyo wangu. Kichwa changu kilipokea mawazo mengi sana ambayo yalikuwa yakiniambia kufanya mauaji hakuwezi kuwa suluhisho sahihi la kuwa na amani katika maisha yangu. Haitasaidia kitu na pengine nitaingia katika hati ya mauaji. Nilienda kwa mshikaji wangu ambaye ni Kizo kama ilivyokuwa kawaida.
Kizo akaniambia, vipi kaka, kama kawa, ushafikia wapi mchakato wako kuweza kurudisha mali? Ni swali ambalo lilikuwa gumu sana kuweza kumjibu Kizo. Nikamwambia brother, mambo ni magumu sana, niko katika wakati mgumu sana. Akaniambia shida ni ndugu yangu? Nikamwambia kaka, matatizo ambayo nayapitia na changamoto ambazo nazipitia, nimeamua kufanya maamuzi mazito sana ya kutafuta amani ya moyo wangu. Nataka nichukue uamuzi mgumu. Nikamwambia Melanda ananitesa. Na ndio maana nimekubali maamuzi. Better to be alone, bora ni peke yangu. Kuwa mwenyewe. Swali lisilokuwa na majibu mwafaka lilidondoka kichwani kwangu. Nilikuwa naliwaza swali hili nikiwa naenda nyumbani kwangu. Nilifika nyumbani nikimkuta Melanda amefura sana. Sikutaka kuzungumza naye moja kwa moja, niliingia chumbani na kuandika talaka ambayo sikutaka ipitie popote pale. Kama kanisa halitambui talaka, basi mimi nilikuwa nayo ya kwangu ambayo nilipanga kumpa mwanamke huyo. Nikaiweka juu ya kitanda huku nikidondosha machozi. Ukweli usemwe, licha ya kuandika talaka hii, lakini moyoni mwangu kulikuwa na maumivu makali mno ya kumwacha Melanda. Kweli maamuzi magumu yanahitaji moyo kuyachukua, yanahitaji ujasiri wa hali ya juu kuyachukua. Niliandika talaka kwa mtu ambaye nampenda. Siku hii nilijiona nikiumia mno. Melanda aliingia chumbani akiwa na hasira, akaniuliza umefikia wapi? Mimi nikamwambia tu Melanda, nadhani unapaswa kuwa huru sasa. Akaniambia kwa kuwa nataka mali si ndio ndo unanipa talaka? Nikamwambia kila kitu kipo chini yako, naomba nikuache ili uwe huru ufanye kila unachojisikia. Akaniuliza unamaanisha nini? Nikamuuliza unataka mali? Akaniambia ndio. Nikamwambia naomba nisaidie kitu kimoja. Melanda akaniuliza kitu gani? Nikamwambia futa video iliyopo kwenye simu yako na mimi nitakuachia kila kitu. Melanda akaniambia sifuti bila mwanasheria kuwepo. Nikawaza ni mwanasheria yupi mke wangu anamzungumzia, nikakumbuka ni yale yale mwanasheria yule alikuwa anafahamu kuhusiana na mali. Sikuona kama ni issue kubwa sana ya kuumiza kichwa. Nilimwahidi mke wangu ningemleta mwanasheria ndani ya siku 2 na kila kitu kingekuwa sawa. Ilikuwa ni mbinde kumuelewesha, lakini ilifika muda ilibidi anielewe. Siku 2 mbele, mwanasheria alikuwa akiitwa Amuzini Kiswa alifika pale nyumbani na nikamwambia nia yangu. Mwanasheria akaniambia linawezekana kwa asilimia zote, na haya ndiyo yalikuwa maneno yake. Usoni nikaweka tabasamu, lakini moyoni nilikuwa na maumivu makali sana kufuatia uamuzi ambao ni mgumu sana kuwahi kufanya katika maisha yangu. Msikilizaji, sikupenda kuamua hivi. Sasa ningefanyaje ikiwa mambo yamenikalia kooni? Nilijikuta nikibadilisha kila kitu pasi kujali mbele yangu nini kitatokea. Je, mjomba na Jaydan wakirudi Tanzania kuulizia mali zao, nini kitatokea? Sikutaka kujiuliza. Kuanzia ofisi, nyumba, magari na baadhi ya maeneo mengine ambayo nilikuwa na miliki vilidondoka katika mikono ya Melanda. Yeye akawa ndio mmiliki halali wa zile mali na sio Jaydan wala mimi. Nifanye kitu gani? Sikuwa na maamuzi mengine. Kutafuta amani ya moyo wangu ilikuwa ni wazo la kwanza ambalo ni muhimu sana nililopewa na mshikaji wangu aitwaye Kizo. Nikalifanyia kazi wazo hili nikiamini kuwa amani ya moyo wangu ipo mbali sana na sitakosea kama nikiamua kujitenga na Melanda. Kila chenye mwanzo huwa na mwisho, ila safari nzuri niliyopanga kutembea na Melanda kila sehemu ilifika tamati. Ilikuwa kama nuru iliyozima kizani, kama jua la msafiri wa jangwani ama kisu mfupani. Maumivu yake ni mimi tu ndiye niliyahisi na wala sio mtu mwingine. Kufunga ukurasa uliopenda kusoma wenye kila aina maneno matamu na mazuri unahitaji moyo sana, lakini kukuwa na namna nyingine. Kitabu changu cha upendo kilichojaa mwandiko mchafu nilikichanachana, kurasa yangu ya maisha iliyojaa machozi katika kila neno nilifungwa hapa na mrembo huyu. Nikaanza maisha mapya huko mkoani Mbeya, sehemu ya Mbarali. Kutoka kuwa CEO wa kampuni kubwa jijini Dar es Salaam hadi kudondokea katika mashamba ya mpunga nikilima vibarua ili nipate kula.
Hayakuwa maamuzi mepesi wala ya mchezo. Haya ni maamuzi magumu na ya kiume kufanywa na mwanaume kama mimi. Kikubwa nilikuwa huru kwamba zile video zangu za mauaji zilifutwa huku nikimwachia mali Melanda. Nikiwa Mbarali siku moja nilijua na Rolen. Nikajiuliza, Rolen nilimwacha Dar es Salaam akiwa na Melanda katika nyumba akihudumu kama mfanyakazi. Je, amepajuaje hapa? Ni swali ambalo sikupata jibu, lakini akaniambia unahitajika Dar es Salaam na mjomba. Nikajiuliza, mjomba tena? Amekuja kufanya nini? Kuna nini kinaendelea? Anataka mali ambazo zipo kwa Melanda? Nilipatwa na wasiwasi. Nakumbuka sikuwa na nauli ya kutoka Mbeya hadi Dar es Salaam, lakini Rolen aliniambia nisijali, kila kitu kipo chini ya mjomba. Jambo ambalo liliniogopesha na kunifanya nifikirie sana. Usafiri ulikuwa ni ndege. Rolen alikuwa amepewa tiketi ya siku 3 mbele. Mawazo mgando yakatwama katika ubongo wangu. Nikachakata na kuchakatua haswa ni nini lengo la mjomba. Naenda kushtakiwa kwa kuuza mali, naenda da kufanya nini? Sikupata majibu ya maswali haya licha ya kujiuliza mara kwa mara. Hatimaye siku ya kwanza ikapita huku nikijaribu kumdadisi Rolen kama mjomba amechukia kwa maamuzi ambayo nimeyachukua, lakini hakusema lolote. Alinisisitiza kwamba niwe na amani kwani mjomba ni mtu mwema sana, ametaka tufanye mazungumzo na mimi. Nadhani alikuwa amefungwa ama ameambiwa asizungumze lolote na mimi kuhusu mjomba. Akanipa mawazo hadi siku na safiri na kuingia Dar es Salaam, ambapo tulifikia katika hoteli na sio nyumbani tena. Nikamuuliza Rolen, kwani tunafikia hotelini? Akaniambia nyumba imeuzwa, kampuni imeuzwa na kila kitu kimeuzwa. Nikamwambia nini? Majibu ya Rolen yaliniweka njia panda, maana sikutaraji kama ningesikia habari hii. Melanda ameuza kila kitu kwa muda mfupi hivi, ameenda wapi sasa? Rolen akaniambia kuna Muhindi ndo amenunua mali zote na Melanda ameuza na kila kitu afu akaondoka zake. Nikashtuka sana. Lakini Rolen akaniambia mara ya mwisho nilisikia Melanda na mpango wa kuhamishia maisha yake South Africa, lakini sina uhakika. Nikajua hili ndio sababu ya mjomba kuja Dar es Salaam na kunitaka mimi niende. Huenda anahitaji nimsaidie kumpata Melanda na kurudisha mali. Sasa Melanda mimi namtoa wapi? Kama ingekuwa kweli basi ningefungwa tu, maana sikuwa najua wapi alipo. Mawazo yasiyokwisha yalikila kichwa changu kila sekunde. Rolen akanisimulia vitu vingi sana kuhusu Melanda mara baada ya mimi kuondoka. Akaniambia marafiki zake ndo alimpa mawazo hayo. Siku hii nilishona mapozi. Shauku ya kumwona Melanda kwa mara nyingine kanifika, lakini nisingeweza kuondoka mahala pale na kwenda kumtafuta Melanda wapi alipo. Huu ni uongo. Nilikaa nikimsubiri mjomba ambaye alikuja pale hotelini kwenye majira saa 12 jioni akiwa ameongozana na Jaydan. Nilifurahi kumwona mwanangu mara nyingine, damu yangu, damu ambayo nilipata kutoka kwa mwanamke mwenye mapenzi ya dhati na sio tapeli kama Melanda. Mwanamke huyu alikuwa ni Jojo. Jaydan alikuwa ni kidume sasa, uso wake umenawiri huku maji uzunguni akimfanya awe mweupe mweupe kama kina Kylian Mbappe. Nilitaka kumkumbatia lakini alinikwepa, hakuonesha kama anataka kumbato langu. Nikahisi kuna jambo, hali ya chuki ilikuwa imeuvaa moyo wake. Yawezekana unachojiuliza kwamba je, Jaydan kafahamu kuhusiana na kile ambacho mimi nimekifanya au hafahamu? Ndicho hicho nami najiuliza, kwa nini Jaydan awe na chuki na mimi? Sehemu ya 8 itakuwa na majibu zaidi juu ya hiki ambacho kinaendelea. Mimi ni Fadhili Kirundwa, mwandishi wa simulizi hii ni Sam Dafora.